Habarini za leo ndugu zangu, ni mimi Susan, narudi tena kwenu kuwapa mrejesho wa hali yangu. Kama mtakumbuka, kwa wale ambao wameona video zangu za kwanza, nilitoa taarifa kwamba kwa bahati mbaya sana nilipata maambukizo ya COVID-19 coronavirus, na ilikuwa sio taarifa ambayo ni rahisi kwa mtu yeyote kuweza kuipokea hata kidogo. Binafsi najijua kwamba ni mtu ambaye niko makini sana, nafuata sana sana maagizo yanayohusiana na kupiga vita corona vibaya sana, nafuata sana, naongelea sana kuhusiana na hilo na kwa sababu moja au nyingine. Anyway, hii nature ya COVID ni kitu ambacho sio rahisi kukielezea kwa kweli, yani kwa hiyo ni rahisi sana mtu kupata, yani na ndio kwa sababu tunahamasishwa tuwe waangalifu sana. Anyway, baada ya tu ya kujua kwamba tayari ninajisikia dalili, nilienda hospitalini, nilipata vipimo kama ambavyo niliwapa taarifa, na baada tu ya kujua kwamba ni kweli vipimo vimekuja kwamba nina maambukizo, nilianza kutumia hizi product za STC30. Hii ndio STC30 ambao ni stem cell therapy, na kama ambavyo mtakuwa mnajua, kama hamjui basi hii ni kiboko ya magonjwa. Ni kiboko ya magonjwa kwa sababu inaenda kwenye shina la tatizo na kuanza kurekebisha seli za mwanadamu ambazo zimeugua, ambazo zina itilafu ya aina yoyote au zimezeeka, zimekufa. Na hii hapa inasaidia mwili wa binadamu kujikinga na magonjwa. Unaupa mwili wako ile nguvu husika kwa ajili ya kusaidia kuweza kushindana na kupigana na kushinda magonjwa. Sawa? Kwa hiyo mimi nikaanza kutumia kama unavyoona hapa, hizi nazitumia, hizi natumia mbili asubuhi moja, jioni moja. Hii hapa naitumia mara moja kwa siku. Na hizi zimenisaidia kwa kweli, kwa sababu baada tu ya kuanza kuzitumia, baada ya siku 3, mimi ni mtu mwenye matatizo ya azma, na azma sio kitu cha kufanya mchezo pale ambapo unakuwa na corona, kwa sababu corona ina asili na tabia ya kwenda kuvamia na kwenda kuharibu njia ya hewa. Kwa hiyo kama una shida ya mambo ya pumu au ya azma au chochote kile, na hata kama sio hivyo, kama wewe ni mtu wa magonjwa kama ya kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa labda ni kupooza au chochote kile ambacho una tatizo la magonjwa sugu mwilini, huwa kwenye corona ni kitu ambacho kweli kina ongelewa sana kwamba watu kama wale ndio ambao wako katika hali ngumu sana ya kuweza kudhurika vibaya mno na hata kuweza kupoteza maisha. Ni kitu cha kusikitisha. Kwa hiyo ilinistua sana. Kwa hiyo ndio nikaanza kutumia hizi kama nilivyosema, ndani ya siku 3 kile kifua ambacho kilikuwa kinanibana mpaka nikajua naondoka kikaachia. Nikawa nasikia kwa mbali, ndio nasikia sio vile kivile, yani sisikii kama ambavyo ni kawaida yangu, lakini kule kubanwa kukaa kumeondoka. Na mpaka sasa hivi ninavyoongelea, Jumatatu itakuwa ni siku 14. Kwa maana hiyo nitakuwa naendelea kuripoti kila siku, na ripoti kwa nani hawa wenzetu wa health department kuambia kwamba naendeleaje. Na baada ya kuwa nimekuwa sina dalili yoyote, wataniondoa kwenye quarantine. Lakini mpaka sasa hivi mambo ambayo niliyopitia ni kubanwa na kifua vibaya, kichwa kuuma vibaya, homa sio kali, sikohoi wala nini, lakini siwezi, yani pua hazinusi. Mwanzoni zilinusa kama amonia, lakini baadaye zikawa hazinusi. Sasa hivi nimeanza kusikia harufu. Sasa hivi nakula, nafanya kila kitu. Maumivu ya mwili kwa kiasi kikubwa asilimia 99 sinayo tena. Ni ile tu kidogo kidogo, unajua unapokuwa umeingia katika magonjwa, mwili unavyotetereka, lakini vinginevyo hii hapa imenisaidia. Ndugu zangu, watoto wetu wanaenda shuleni. Sio rahisi hata siku moja kuweza kuwazuia watoto wasishikamane au wakavaa barakoa saa zote, sio rahisi. Lakini unapokuwa na hizi, ndio kwa sababu nasema nyumba yoyote, familia yoyote, msikose kuwa na STC30. Hii sio mambo ya politiki, sio politics hizi. Hii sio mambo ya biashara, hii ni mambo ya afya yako. Kweli kama tunataka watoto wetu waendelee kwenda shuleni, kama sisi wenyewe tunataka tuendelee kuwa katika afya njema, tunapolipata, haina maana kwamba utazuiwa kupata corona kwa sababu una meza hizi, hapana. Lakini mwili wako utakuwa katika hali nzuri ya kuweza kupigana na ugonjwa.
Virusi virus za corona hazitapata ile nguvu ya kukushambulia kihivyo. Na hii hapa itaenda kurepea seli zako za mwili ambazo zinaenda kupata huo ugonjwa. Corona inaenda kushambulia na kufanya mwili wako kuwa dhaifu. Hii itakusaidia kutengeneza zile seli za mwili ambazo Mungu ametuumba zipambane na magonjwa. Unaona? Ndio utaendelea kufanya mikorogo yako ya Kiafrika, utaendelea kufanya chochote unachofanya, lakini huwezi kukubali kukosa hiki. Andaa mwili wako. Wekeza kwenye mwili wako. Jamani, tunakula vyakula vizuri, tunavaa nguo nzuri, tunavaa viatu vizuri, tunaishi kwenye nyumba nzuri, tunanunua magari, tunanunua simu nzuri, lakini mwili wako ni wa muhimu na lazima sana. Ile tu kuumwa na corona, hata kama haikufanyi vibaya, kazini unakosa kwenda. Waajiri wa siku hizi ndio kama hivyo. Wengine hawakulipi, hata watasema wanakulipa lakini hawakulipi. Tunajua waajiri jinsi ambavyo wanakuwa, hawatakulipa. Ukilipwa bahati yako nzuri, lakini kwa nini usafe? Kwa nini familia yako nzima ikae nyumbani? Kama mimi familia yangu yote imeambiwa ikae nyumbani, mpaka sasa hivi hamna mtu anayetoka humu ndani. Unaona? Kwa nini usihakikishe kwamba ikikupata cha kukupata kama kilichonipata mimi, una kitu cha kukusaidia kusukuma mambo haraka na kuepukana na kuondokana na hii kitu? Na kwa watoto inaruhusiwa, unakuwa na uangalizi tu wa kumwangalia mtoto na kujua amekula vipi, lakini itamsaidia kujikinga, kuweka mwili wake vizuri, ili chochote kitakachotokea, bahati mbaya kama ya kwangu iliyotokea, tayari tunajua kwamba miili yetu iko katika usalama. Kwa hiyo jamani, wasilianeni na mimi, nipigieni simu. Mimi ni distributor wa USA, lakini pia ninasambaza katika state zote na katika nchi yoyote ile. Nitumie taarifa, taarifa zangu zitakuwa chini hapo. Namba yangu ya simu ni 270-779-2653. Email yangu, website yangu nitaionyesha hapo chini. Asanteni.